Chache ya kuzungumza nanyi ni kuelekea mchezo wetu dhidi ya Nyasa Big Bullets ambao zamani walikuwa wanaitwa Bata Bullets, mabingwa wa sasa wa Malawi, klabu kubwa zaidi nchini Malawi ambayo ipo nchini. Siku ya Ijumaa, Mungu akijalia, saa 12 jioni, 3 7,000 na shilingi 10,000. Shilingi 3,000 kiingilio cha chini, shilingi 7,000 na shilingi 10,000. Na Zambia. Vipi kikosi kitakuwa? Wakati tunasajili mwaka huu katikati, tulikusudiwa tuwe na kikosi kipana. Natarajia kucheza mashindano ya SportPesa Cup ambayo yanafanyika Januari, lakini kuna kombe la shirikisho la Tanzania, Azam Federation Cup. Huenda kwa ratiba ilivyo, labda kutakuwa na Mapinduzi Cup, you never know, labda Kagame Cup. Kwa hiyo tulisajili kikosi kipana, kikosi kikubwa. Ile lugha ya kikosi kipana wakati naanza kuitumia ilikuwa ieleweki. Kucheza na timu yoyote kwenye mashindano yoyote. Tuna Dida Deogratius Munishi na goalkeeper yule Al Salim Chipukizi yule tulompandisha kutoka under 20. Tuna Shabalala, tuna Jian, tuna Wawa, tuna Bukaba, tuna Mlipili, tuna Kotei, tuna Ndemla, tuna Mzamiru, tuna Mo Ibrahim, tuna Haruna Niyonzima, tuna Mohamed Rashid, tuna Marcelo Bonaventura Kaheza. Utaona hiyo ni timu inamfunga timu yote. Simba ina uwezo wa kucheza mechi mbili kwa siku moja, kwa saa moja, yani nyingine akacheza Amani, nyingine akacheza Dar es Salaam. Yes, no doubt, wala halihitaji mjadala. Sisi hatuna kikosi ambacho mchezaji mmoja akikosekana mnaumwa wote. Ndio maana kuna siku anaanza pale Kagere, Boko anakuwa nje, siku nyingine anakuja Boko na Okwi, nani anakuwa nje, wala hakuna shida. Siku nyingine nani anakuja nje, Juko. Juko ni international defender. Na tumesajili kwa ajili ya mashindano mengi yanayotukabili, na tutakwenda kucheza hivyo siku ya Ijumaa kuonyesha ukubwa wa klabu na ukubwa wa timu yetu. Tunashinda lakini tunaburudisha, entertaining football. Huwezi kushinda tu mara goli. Tunashinda, tunaburudisha, tuna possess. Mtu akitoka pale anapata raha ya ushindi na raha ya kuona soka maridhawa. Ndio.